Unajua yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Imetokea by surprise na hakuna hata mtu mmoja aliyetegemea ingekuwa hivyo. Ni mtu ambaye amekuwa karibu na mimi, familia yangu, rafiki wa karibu sana. Naona kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu. Naona nimeona habari nyingi tu ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kwetu ya kijamii ambayo kiukweli inasikitisha sana. Yani at least sometimes jamani, watu tu tunawapa heshima watu waliotangulia, wameitwa na Mwenyezi Mungu. Mtu anazungumzia Joseph na Iddi walikuwa na wazungu na container za sanitizer, which is not true. Wanatoa picha ambazo zilikuwa kwenye mitandao miaka 5 iliyopita. Joseph na Iddi walikuwa kwenye maboti party, which mimi na yeye hatujawahi kukaa katika kipindi cha wiki mbili hizi zilizopita, tukasema hata tumeenda kwenye hiyo kitu. Na kila siku mimi nasema Mungu ndio mwamuzi wa kitu chochote ambacho kinatokea, ni kumshukuru kwa chochote kinachoweza kutokea. Lakini ni pigo, mtu ambaye alikuwa mtu smart sana, mtu ambaye tumefanya mambo mengi, ni shughuli nyingi. Kwa hiyo ni pigo, na pigo sio kwangu mimi tu, pigo kwenye industries nyingi tu ambazo yeye alikuwepo. Kwa hiyo ni kumwomba Mungu tu atuepushe na mengi ambayo yapo na kumshukuru kwa yale ambayo yapo pia. Unajua kitu ambacho kinatokea ghafla ukitegemei huwa kinashtua kuliko kitu ambacho unaenda ni process. Yani mtu labda kaugua anakwenda, kaugua anakwenda, kaugua. Huwa mara nyingi una binadamu unaweza ukawa umejitayarisha kwa kitu kama hicho, lakini kitu ambacho hujategemea tu pap, unaambiwa mtu ameondoka, huwa inashtua kidogo, na nielewa. Kwa hiyo nina uhakika kabisa familia yake, mke wake Alice na watoto ambao watoto ni watoto wangu mimi pia. Alice ni mtu ambaye kiukweli sijui nini cha kusema Madam Rita, sijui niseme nini. Marafiki wote tunaona kina Tume Baraka wote, kina Lisa, unaona ni watu ambao kiukweli wamekuwa naye karibu na anyway, ni vitu ambavyo kiukweli inabidi sisi sote tujiangalie kwa kiasi kikubwa sana. Naona kwa sababu sote sisi tunapita, na kila siku nazungumzia tu kwamba jitahidi ufanye unaoweza, ambaye yatakuwa mema utayaacha duniani. Kwa hiyo ameondoka, ana mema mengi ameyafanya, na sisi kama marafiki wa karibu ambao tumekuwa naye tunashukuru kuwepo kwake. We will celebrate his life. Alikuwa na full of life maishani mwake. Ni mtu ambaye ulikuwa uchoki kukaa naye, mtu ambaye kiukweli amesaidia watu wengi, ni mtu ambaye ukiwa na shida, ni mtu ambaye anaweza hata akatembea kwa mguu alipokuwa kuja kwako ulipokuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana sababu zake. Sisi sote hatujui lini tutachukuliwa, anaelewa kwamba kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo huwezi kumlaumu Mungu, kumshukuru Mungu kwa yote yanayotokea, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake, ana muda wake wa kuishi, na Mungu akimtaka atamchukua kwa wakati wake wote tu anaotaka. Kama unavyosema Iddi, kwanza alikuwa ni mtu anayefanya mazoezi. Yaani ukikaa uangalie, hata sisi wengine kidogo unakuwa mvivu, unaweza kwenda gym leo, kesho usiende, unanielewa. Lakini yeye ni mtu ambaye alikuwa anaweza akatembea kilomita 8, akatembea kilomita 10. Yaani ni mtu ambaye alikuwa physically fit, naweza nikasema, licha ya kwamba alikuwa na umbo kubwa, lakini ni mtu ambaye hatukufikiria kwamba hata kama haya maelezo unayosema yangeweza kumchukua kwa muda mfupi sana. Bahati mbaya labda muda ambao mimi na yeye tulionana kidogo ulikuwa mimi nilikuwa niko nyumbani tu. Kwa hiyo kuna siku karibu 10 na kuweza kuwa pamoja, lakini kuambiwa sikutegemea kwamba ingeweza kuwa kwa kipindi kifupi sana, ikatokea siku 2 3 tu tukampoteza.